Kugawanya kwa hizi meeting ni moja. Nikiwapea pesa zangu leo, pesa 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 niende, nikishaingia kwa kiti hakuna accountability because I bought your vote, nilikununua, okay? So nikishakupea pesa unaniuliza nini? Naingia nirudishe pesa zangu, that's a fact. So what is Miller saying? Why Roots Party? Very important. Kuna ODM, kuna UDA, big parties. Okay? Mimi na come from a school of thought inasema hivi. Chama sio muhimu, uongozi bora ndio muhimu zaidi.
Yes.
Si kama nakubaliana na mimi?
Eh.
Because tumekuwa na ODM, tumekuwa na UDA, tumekuwa na DCP. Sasa hii mnalia shida hapa bunge, si ni kweli? Na Jubilee.
Lweti lweti lweti.
Issue ni moja, chama haisaidii kuleta maendeleo. Kiongozi bora ndiye analeta maendeleo. Na hiyo ni muhimu zaidi. Okay? So mimi kama katibu mkuu wa Roots Party nataka kusema kitu moja. Kama kuna vijana hapa Embakasi wanasikia wametosha mboga, wanaweza simama viti hapa, mimi kama SG nitakupea direct ticket. Hiyo ticket hutalipia hata shilingi moja, na chama itasimama na wewe, si ni sawa?
Yes.
Because lazima tu empower watu wadogo. Number 3, kuna issue ya senator. Senator hana budget, I think unaelewa. Senator ni mshahara wake, si ndio? But kuna MCAs wanakuwa elected kwa different wards. Mistake Kenya iko ni kwamba senator akiwa elected anaona yako special ako pande hii, anawacha governor na MCAs pande hii. Senator lazima afanye kazi na MCAs. Okay? Because kama anafanya oversight, kuna pesa national government, kuna pesa county imecollect kama revenue. Si ni kweli? So MCA anashughulikia pesa yenye governor amecollect kama revenue, licenses, hizi parking fees. Alafu kuna pesa national government inakuja kwa county government. So mimi kama senator kazi yangu ni kuensure that pesa inakuja Nairobi inapanda juu. Number one. Number two, ikishafika kwa county government lazima kama senator ni ensure inatumika vile inafaa. Si mnaelewa hiyo story? Hiyo haimaanishi senator hawezi saidia wananchi wa Nairobi. Because number one, kuna mama aliongea hapa akasema kuna a senator and then there's the leadership part of it. Okay? Kuna wawekezaji, kuna investors. Nairobi kuna high commissions, iko na embassies. Si ni kweli? Number two, Nairobi kuna tenda mingi sana. Na ukiona hizo chafu zote ziko Nairobi, shida ni kwamba governor anapea wadosi kazi ya kuokota takataka. Okay? Yes. Sisi tunataka the way same way kuna ugatuzi kwa national government, wafanye ugatuzi wa tenders zikuje kwa different wards na different areas. Kwa mfano hapa Embakasi, as a senator, naweza kaa chini na governor nimwambie boss, Embakasi iko na young people who are capable, who can do tenders. Okay? Wewe tenders zote za cleaning na environment kuja Embakasi, wacha watu wa bid, the young people of Embakasi, wape tender ya clean their area. If you do that, you will empower the young person. Number one. Number two, Embakasi will be clean. That is a fact. Because unakuwa affected directly. Si ni kweli? Number two, we have so many ghost workers kwa county government.
Manyilo nyoro onge.
Besides kuwa na ghost workers, watu wenye wameandikwa kazi hawana qualifications za hizo kazi.
Othum te.
That's why kuna unemployment. Si ati hakuna kuna employment ati juu hakuna kazi, hapana. Kuna watu wanalipwa na hawafanyi kazi, number one. Na kuna watu wameandikwa na hawana qualification. That is why hakuna vacancies. Mimi kama Miller napeana nini leo?
The last time.
Number one, the first 100 days all ghost workers lazima wafanyiwe audit, waondoke kwa county government.
Home. Yes.
Namba ngapi? Number one.
Nyumbani. Number one.
Number two, kama wakili tasponsor bill bunge. Okay?
Yes.
Ya kucreate, umesema hizi bunge zikuwe part of.
Tukuwe na katiba yetu.
Sasa wacha nieleze kama wakili. Kuingiza bunge kwa katiba inahitaji referendum. Referendum tayari ni billions of money. But kuna option. Kuna sponsor private bill parliament ya kuleta sheria ya bunge la mwananchi ikuwe kama act of parliament. Umeelewa? Ukileta bunge una sponsor as a private bill.
Hapo.
And then watu wa bunge wanakaa chini, wana form committee, wanatengeneza sheria za bunge la mwananchi. Okay? Bunge ishakuwa sponsor. Mimi kama Miller, as a friend of bunge, I can sponsor the bill. Tuende bunge, tutengeneze sheria, bunge la mwananchi kuwe na budget. Sio kana naelewa?
Nakupata.
And then now it will help kuendeleza democracy. Because nimewambia bunge ndio kuna siasa ya ukweli. Umeelewa kibikibi?
Niko na wewe.
Nimeambiwa so senator, as much as hatuna budget, kama kuna roho safi na unafanya kazi, Through your leadership, ukiweka gavana chini asilale hata siku moja mpaka afanye kazi kwa watu wa Nairobi.
Mimi unaniona.
Si ni sawa? Sawa. Kuna issue ya three students hapa, three young people waende driving school. Si nimetajiwa kutoka.
Bunge power. Bunge power. Mila nyone. Mila nyone. Umesikia kuna watoto watatu wanaenda driving school. Inaanzia lini mwezi?
Sasa nimewambia mimi ile kidogo niko nayo, nitasaidia mali nitaweza. Mimi si politician,